Karibu Blcent Media, na hii ni Diary ya Mapenzi na Masai.
Okay, asante sana wasikilizaji wetu na watazamaji wetu ambao mnaendelea kututazama na kutusikiliza. Karibuni sana siku ya leo, ni siku ya Ijumaa, ni siku nzuri kabisa. Tunakwenda kuanza kipindi chetu kizuri ambacho kina mazungumzo mazuri. Msikilizaji, hakikisha utakaa tu hapo kwenye runinga yako ya simu au kwenye runinga yako ya YouTube ukiendelea kutusikiliza na kutufuatilia kabisa. Msikilizaji, siku ya leo tuko hapa studio, ni siku ya Ijumaa, ni siku nzuri, lakini pia tuna furaha kubwa sana kuja tena mbele yenu siku ya leo. Karibuni sana wasikilizaji wetu wazuri, mnaendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama vile Instagram, YouTube na TikTok pia. Asanteni kwa wale ambao wote mnaendelea kwenda kusubscribe channel yetu ya YouTube Blcent Media, na hii ni Diary ya Mapenzi na Masai. Karibu Blcent Media, na hii ni Diary ya Mapenzi na Masai, nikiwepo studio hapa na mwenzangu
Kapelekesha.
Karibu sana. Tunakwenda kuanza kipindi chetu kizuri kabisa.
Asante.
Natumaini Kapelekesha utakuwa uko salama.
Ya, niko salama kabisa.
Nyumbani ya wajambo?
Hawajambo.
Wako poa?
Ya.
Ila nilikumisi wiki nzima. Mada ya leo Kapelekeshi itakuwa mada nzuri kabisa kabisa. Lakini Kapelekeshi, nilikuuliza swali, una mpenzi?
Mm?
Una mpenzi?
Unasema?
Una mpenzi?
Ah.
Okay, mpendwa msikilizaji, karibu kabisa. Hapa tumeshakwisha kuwasili hapa studio, tunaanza kipindi chetu kizuri kabisa. Hakikisha basi utaendelea kutufollow na kusubscribe channel yetu ya YouTube ili tuendelee kupeana support kutoka kwa nami hapa studio, mtangazaji wako Masai Ojanda Dar es Salaam, pamoja na mwenzangu akiitwa Kapelekeshi hapa studio. Karibu sana. Mada ya leo Kapelekeshi.
Mm.
Mada ya leo. Utanisaidia kusoma kichwa cha habari ya mada leo.
Nakusikiliza.
Twende. Let's go. Leo kimewaka.
Hmm. Leo mada ya leo tuisome mwenyewe.
Okay. Mada ya leo tunaanza vizuri kabisa, inazungumzia uchunguzi wa mtandaoni ukiwa na mpenzi wako. Je, ni upendo wa kweli ama ni kitu gani? Msikilizaji wetu ambao utaendelea kutusikiliza na kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Uchunguzi wa leo tunazungumzia habari ya mtandaoni. Je, kufuatiliana mitandaoni katika mitandao yetu ya kijamii ukiwa na mwenzi wako au mpenzi wako au ndo unaanza mahusiano yako, je, ni upendo sahihi ama ni kufuatiliana ambapo kuvunja mahusiano yenu nyie wawili? Kwa dondosha komenti yako hapo wakati hapa studio tunaendelea kujadiliana. Kapelekesha.
Mm.
Hii mada leo unaionaje rafiki yangu?
Ah, ni mada nzuri.
Yes.
Mada inasema kuchunguzana mitandaoni ni ishara ya mapenzi au kutokuaminiana. Kwangu mimi naweza nikaizungumzia kwenye pande zote mbili.
Yes.
Kwenye upande wa mapenzi, lakini kwenye upande wa kutokuaminiana.
Yeah.
Nikianza hapa kwenye upande wa mapenzi, kwanza kabisa inakuwa ni kujali. Kwa sababu unakuta mtu ukiwa kwenye mahusiano unataka kujua vitu vingi kutoka kwake, unataka kujua anapitia nini. Maana watu wengine unajua hisia zao huwa wanaziweka kwenye mitandao. Kwa hiyo lazima utakuwa unajua kabisa hapa mwenzangu anapitia nini, hiki hiki. Lakini kitu kingine pia kujua zaidi kuhusu mwenza wako. Ukitaka kumjua zaidi huyo mwenza wako lazima pia uchunguze kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu kwa karne hii ya saizi maisha mengi watu wamehamishia kwenye mitandao. Kwa hiyo ukitaka kumjua zaidi, mfuatilie fuatilie humu utajua kabisa.
Lakini mimi hapo sio kweli.
Mhm.
Kwa sababu mitandao, kwa ukijua maisha kwenye mitandao na maisha real reality ni vitu viwili tofauti.
Mm.
Kwa sababu kwa mfano labda mimi niko na mpenzi wangu, labda tuseme niko Na nani na 47 ni mpenzi wangu, lakini 47 ni mwingizaji katika mitandao ya kijamii, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
Watakomenti mashabiki wengi 47 nakupenda, au labda watakomenti labda mimi nakulike sana 47, hataweza kujibu majibu ya mashabiki, si ndio?
Mm.
Lakini ukisema mimi niingie deep kufuatilia zile komenti za mashabiki, ni chanzo mojawapo wa kuharibu mahusiano yangu, kwa sababu kumbuka ile ni mitandao, alafu kumbuka 47 ni mume wangu.
Mm.
Unaweza itakuwa iko sawa? Haipo sawa.
Ndio maana nimesema hapo nitazungumzia kwenye pande zote mbili, kwenye upande wa mapenzi, lakini kwenye upande wa kutokuaminiana.
Yeah, okay.
Kwa ndio maana nimeanza hapo kwenye upande wa mapenzi. Kwenye upande wa mapenzi kunakuwa kuna nia nzuri. Nia nzuri ndo kama hiyo, kujua mwenzio anafanya nini, anajishughulisha na nini, yani unataka kumjua zaidi huyo mwenza wako. Utamjua zaidi wapi? Mtandaoni na huko kwa marafiki zake, na wewe jinsi utakavyoendelea kuishi naye utamjua zaidi. Kwa mitandaoni pia ni chanzo mojawapo cha kumjua mwenza wako. Lakini kitu kingine ni tabia tu za mitandaoni, ni tabia za saizi.
Yes.
Tabia za saizi, watu wengi wanakuwa, naweza kusema ndio utamaduni wa saizi, watu wengi wanapenda kumfuatilia mtu mitandaoni kuliko kwenye maisha ya kawaida. Unakuta anakupekenyua huko, anajua tu yani wewe ulizaliwa mwaka gani, ulienda wapi, ulishia wapi, wapi. Anaangalia picha, wewe unakuta pale hujajielezea nilikuwa wapi.
Ulikuwa na mpenzi gani wa zamani?
Kama una tabia ya kuposti basi umeisha.
Yaani hapo ndo unakamatika kama Masai ndo anakuwa wa kwanza jamani.
Mm.
Do. Kwa hiyo ukiwa na mpenzi usimposti kwa sababu baadaye atakufuatilia.
Hayo ni maamuzi ya mtu mwenyewe. Na kupostiana ndo hivyo, ndo karne tu ya saizi. Unajua watu ndo wanaamini sana, mtu ukimposti ndo anajua unampenda zaidi. Akiona unamsema sema kwenye mitandao ndo anajua unampenda zaidi, tofauti na karne ya zamani.
Okay.
Lakini pia nikizungumzia kwenye upande wa kutokuaminiana.
Karibu Blcent Media, na hii ni Diary ya Mapenzi na Masai.
Haya, okay, asante mpendwa msikilizaji, tulipata kipindi kifupi tu kidogo, lakini tumeweza tena kuwadia katika kipindi chetu Karibu Blcent Media, na hii ni Diary ya Mapenzi na Masai. Karibu sana, endelea kutufuatilia, tuko hapa studio siku ya leo, tuko live kabisa. Hakikisha basi wewe unayetufuatilia tukiwa live katika mitandao yetu ya TikTok, basi ukifika pale unatusaidia kutapu screen yetu vizuri. Lakini kwa wale ambao mtatufuatilia katika mitandao yetu ya YouTube, ukifika hapo hakikisha una subscribe, una like, unadondosha comment yako nzuri hapo. Na tunazungumzia nini kuhusu hii siku ya leo? Tuko tunazungumzia habari ya kuchunguzana katika mitandao ya kijamii. Wewe na mpenzi wako mtakuwaje? Kwa nini mnachunguzana katika mitandao ya kijamii? Je, ni mapenzi ya kweli ama ni kuvunja hayo mahusiano? Tunaenda nalo, niko na mwenzangu hapa studio anaitwa Kapelekeshi. Usisahau kuendelea kutufuatilia mpendwa msikilizaji. Karibu tuendelee na kipindi chetu kizuri kabisa pendwa, Diary ya Mapenzi na Masai. Karibu. Kapelekeshi, ulikuwa unasema unazungumzia katika pande zote mbili, katika mahusiano na pamoja kwenye maendeleo.
Mm. Yeah.
Wewe unazungumziaje? Hebu anza katika swala la mahusiano hapo kwenye kuchunguzana mtandaoni.
Hapo kwenye mapenzi. Kwenye mapenzi nimezungumzia ni kwamba mtu anapokuwa anamchunguza mwenza wake anataka kumjua zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo akitaka kumjua zaidi inategemea anataka kumjua kwenye nini. Anataka kumjua ili ajue mwenzake anataka nini, anafanya vitu gani, anamsapoti vipi. Hivyo ndio vitu ambavyo inatakiwa ajue. Hiyo ndio kwenye swala la mapenzi.
Wewe kwenye masuala ya mapenzi ndio naona hapo, lakini mimi kwa ushauri wangu niwape tu wasikilizaji, kufuatiliana kwenye mitandao ukiwa na habari ya mahusiano kwa kweli ni ngumu kabisa.
Mm. Mm.
Kufuatiliana katika habari ya mahusiano kwenye mitandao ni kipengele ambacho ni kigumu, alafu ni kipengele ambacho kizuri. Ila kwa ushauri wangu msikilizaji ambaye anaendelea kunisikiliza siku ya leo, mimi ningemshauri kwamba wasifuatiliane. Hata kama itakuwa inapoteza uaminifu, wasifuatiliane ili uaminifu uendelee na kuendelea kuendesha maisha, kwa sababu mitandaoni kuna mambo mengi sana. Ukitaka kujua, Waswahili wanakuambia kumchunguza bata.
Ukitaka kumla bata usimchunguze.
Yeah, yes, hapo sawa.
Maana ukimchunguza utashindwa kumla. Ukimkuta wewe umewahi muona bata anavyokula vile?
Na ni kweli. Mimi pale sili.
Umewahi muona akiingia zake kwenye matope kule?
Mimi nyama ya bata sili.
Anavyotafuta tafuta viuchambo vile.
Kiufupi sili nyama ya bata kabisa, sili. Kwa hiyo
Wewe ulimchunguza.
mimi kwa kusema ukweli, kwa upande wangu, ili tusaidie jamii yetu iende vizuri kabisa, ni kwamba wasifuatilie habari ya mitandao. Ukitaka kudumu na mpenzi wako, wewe mtazamaji ambaye unatusikiliza, basi hakikisha usimfuatilie kwenye mitandao, kwa sababu mitandao ina mambo mengi, ina changamoto nyingi. Kipindi fulani nilikuwepo na Bakari, nikawepo na Bakari, nikamposti Bakari. Sasa akija mwingine Diadadi nitashindwa, hata akiendelea kunipekua atakutaga nilimposti Bakari. Sasa nadhani Diadadi atanioa, hatonioa, atagairi hapo. Sasa ili tufikie malengo ya maisha ni nini? Tusichunguzane mtandaoni ili maisha mengine yafanyaje, yaendelee, mambo yawe vizuri, si ndio msikilizaji wetu, si ndio Kapelekeshi?
Sawa. Ni kweli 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 kabisa. Na hiyo nilizungumzia kwenye upande wa mapenzi.
Yeah.
Sijazungumzia kwenye ule upande sasa ambao wa kutokuaminiana.
Okay.
Kinachopelekea asilimia kubwa watu kuanza kuchunguzana kwenye mitandao, kwanza ni kutokujiamini. Unakuta mtu yupo kwenye mahusiano lakini anakuwa mguu pande mguu sawa, ninapendwa sipendi, mbona kama nasalitiwa? Yaani muda wote anakuwa anawaza negative.
Muda wote anakuwa anakaa na wasiwasi.
Yaani muda wote ngoja nimchunguze, mbona huyu ka comment? Ule mtu akicomment anaingia ndani kule, anaenda kumsearch, akikuta ni mdada amemzidi labda kitu fulani,
Kamzidi ka shape.
hiyo kesi hiyo, ugomvi unaanza. Yaani hapo ngumi lazima ataongea hapo, kaa chiliku. Hiyo ni kuto kujiamini, kuto kujiamini kwenye mahusiano.
Yeah, ni kweli. Na wadada wengi hawajiamini, kaa ukijua hata mimi mojawapo, unajua Kapelekeshi kuna wadada wengine wazuri. Ndugu yangu, hapo mimi sijiamini. Unakutana na dada liko hilo. Unajiuliza Mungu wangu, hapa tatoboa kweli? Ukijiangalia wewe ulivyo, ukimwangalia na wewe unasema Yesu nitetee.
Sura ya kwenda.
Wewe unakuta mdada mwingine kaumbika, yani kaumbika mpaka unajiuliza hivi Mungu alimuumba siku gani? Hata kama ni mimi hapo sijiamini, mpendwa msikilizaji, hata kama ni mimi hapo sijiamini. We comment tu hapo. Mimi sijiamini kwa kweli. Unakuta mdada mwingine kashushwa na malaika akapelekeshwa, wewe unaniambia nijiamini. Siwezi kujiamini. Maana najua tu dakika 15, unajua mwanaume kaumbiwa kutamani. Najua ataenda lakini hataweka makazi, atarudi nyuma. Lakini sijiaminishe hivyo.
Sasa kama unajua ataenda atarudi, wewe wasiwasi wako uko wapi?
Kapelekeshi. Utamu wa mapenzi muulize mwingine.
Yaani kama unajua kabisa anaenda anarudi, huo wasiwasi unatoka wapi?
Wasiwasi lazima uwepo kwa sababu kuna mawili, kunakutana washikaji wanakwambia unakutana na chumvi na maji na asali. Sasa kuna mawili hapa. Akutane na chumvi na maji na asali. Je, akikutana na asali unadhani atarudi nyuma? Kaenda huyo.
Sasa ukiona ameenda huyo wakuwa wa kwako,
Hapo lazima tuwe na wasiwasi. Mimi ni ngumu tu.
ya hapana. Ndio hiyo tunasema yani kutokuaminiana. Hapo unakuwa hamuaminiani. Ndio hiyo unaanza kumchunguza.
Basi mimi naona basi ili tuaminiane, suluhisho kabisa ili litokee hapo. Msikilizaji tuelewe vizuri, ili itokee hapo kabisa, ili tuaminiane. Sawa? Nisimfuatilie mtandao.
Ya. Unajua issue ya kufuatilia mtu mtandaoni mimi nimekutana nayo kabisa. Kuna mwenzetu, unajua sisi tunafanya shughuli za sanaa.
Yes.
Tumeenda kambini, kaanza kupiga, yule mwanamke anampigia simu. Nimewacha wanashuti, mimi nimerudi nyumbani kidogo kuangalia usalama wa kula sasa.
Mazingira.
Kaliacha simu chaji. Nimeikuta ina miss call 40.
Mama!
Na bado inaendelea kuita.
Manake alikuwa anapiga hapumziki, yani haipi nafasi yani.
Nimefika pale kwenye kufagia, Nikafagia fagia ili kusema haba pale mazingira masafi kidogo, kwa sababu tulitoka tumekurupuka.
Kama masuala ya utafutaji tena, mtu unaamka tu haraka haraka kwanza.
Nafagia pale ni ya basi simu inaita, inakata, inaita, ipo kwenye chaji lakini ilizima chaji, imagine.
Du. Ah, huyo kiboko.
Tumetoka hapo, mwanaume hadi akaanza kuogopa kurudi nyumbani, unaona?
Kwa sababu ya mwanamke.
Mimi ni kwa sababu ya kufuatiliana huku. Kaanza kumtafuta sasa mtandaoni. Nilisikia anataja jina fulani. Kanisearch mimi mtandaoni hadi kakuta namba yangu.
Kuteteteki. Hamna masiara hapo.
Kanitafuta. Wewe, famasiala nini? Kanipigia. Yupo huko. Kumbe mwanaume ametoka kambi hii kahamia kambi nyingine. Yaani kwa maana hiyo anaogopa kurudi nyumbani, muda wote anahama kambi hii, anahamia kambi nyingine. Kwa sababu mtu anamfuatilia sana.
Da, kwa kweli hiyo ni mojawapo wa kuvunja kabisa.
Kwa hiyo hapo ndo kufuatiliana sana na kwenye sio kuzuri.
Kabisa.
Ndo hiyo tunasema kuto kujiamini. Mtu upo ndani lakini bado hujiamini.
Umewekwa ndani, unalishwa, unalala naye, unaamka naye, lakini bado kuna wasiwasi. Na wasiwasi ndo habari ya mjini.
Sasa huo wasiwasi, unajua ndo sisi tunasemaga imani yako wewe, nini unakiamini? Kama wewe unaamini kama unaachwa, utaachwa tu. Ukiamini hicho ndio hicho kinatokea. Sasa kama unaamini, kama wewe unaamini muda wote unaachwa, akili yako imekaa muda wote kuachwa achwa tu.
Hamna, lakini wasiwasi ni kitu bora bwana.
Lazima pale wewe utakuwa unafanya makosa ambayo yatakufanya kweli uachwe. Kwa sababu akili yako umeshawaza wewe muda wote unaacha. Kwa nini uwaze negative?
Ukishaona matendo ya mwanaume ndio yanamsababisha mwanamke awaze negative badala ya positive, unajua hilo?
Basi ninakuja kwenye pointi nyingine. Pointi nyingine ambayo inakuja kufanya mtu anakuwa na wasiwasi au anaanza kupekenyua sana ni kwamba historia ya maumivu.
Yeah.
Unakuta kuna mtu amepitia kwenye maumivu, ameachwa, alikuwa anampenda sana huyo mwenza aliyepita, au tunasemaga ex, alikuwa anampenda sana alafu akaachwa pasina kutegemea.
Ngoja kapelekeshi, ngoja nikurudishe nyuma ili msikilizaji anaendelea kutusikiliza aweze kukuelewa unazungumzia kitu gani.
Yeah.
Samahani kwa kukurudisha nyuma kabla hujaenda kwenye hiyo topic ya maumivu.
Ndio.
Hapa kwenye hii topic hapa nyuma ya kupiga simu sana, hebu nisaidie kumshauri msikilizaji pale anayekusikiliza ili aweze kujua kwenye hiyo topic anafanyaje fanyaje atoke, kwa sababu wahenga hiyo topic wako wengi wanapiga simu. Kwa mfano kama mimi saizi Masai niko studio, mpenzi wangu haelewi nipo studio, nipo kazini, anapiga simu mpaka unachanganyikiwa, kipindi kinaruka kichwani.
Usipopokea simu,
Inakuwaje hapa?
yaani kwa mimi ninachoshauri ni kwamba yatupasa kuaminiana.
Yes.
Lakini kwenye kuaminiana huko pia inatakiwa pia tuwe tuna mawasiliano.
Yeah.
Mawasiliano ni muhimu sana kwa sababu mkiwa mnawasiliana, hatusemei mawasiliano tu ya kwenye simu, kuna ile mawasiliano ya kuelewana. Lazima ujue kumuelewa mwenzako. Kama hujamuelewa ndio hiyo muda wote unahisi anakuachaacha, yani unakuwa unamuhisia negative muda wote.
Muda wote.
Na kitu kingine pia inabidi muwe mna vitu vya wazi, lakini pia usio unaingilia privacy za watu.
Okay.
Ukishaitwa hii ni simu ya mkononi au huu ni mtandao wake, wewe unaingilia kwa siri, yani unapekenyua.
Mpaka usijui unataka kukutana na roho gani.
Yani kwa mfano labda Instagram unaingia mle wakina nani wamemfollow, unaanza yani unaishiwa kazi za kufanya toka asubuhi, unaanza kuingia.
Unaanza kumfuatilia moja baada ya mwingine.
Ukiona tu jina la kike au wewe ni mwanaume unaona jina la kiume, unaangalia wa kiume wote. Ukikuta mtu pale kapendeza, ai ai ai.
Kimeanza, kimeumana.
Huyu nani? Mbona alikutumia message?
I love you. Kwa nini akutumia message za kopa kopa?
Kwa nini akulove you? Mtu watu anajitetea, mbona mimi hapa ameniambia I love you lakini nimemkataa. Ah, hapana, itakuwa mlipeana namba kisirisiri umedelete.
Mojawapo wa kuharibu kazi hiyo.
Ha? Famasiala nini?
Mojawapo wa kuharibu kazi.
Kwa hiyo hapo ndo hiyo, usiingilie pia privacy za watu.
Okay, msikilizaji wangu, nilikurudishia kidogo mwenzangu nyuma ili aweze kukutolea ushauri mzuri ya wewe kumuelewa hapo kwenye kupiga simu sana. Msikilizaji, na mimi nazidi kukuwekea mkazo, basi pale unapopiga simu unaona ni mpenzi wako hajapokea, umepiga simu mara ya kwanza, ya pili, basi pumzika, Vuta muda kidogo au vuta subira kidogo. Pengine yuko sehemu ambaye hawezi kupokea hiyo simu yako kwa saa hiyo, au pengine ameshikilia kamera kama saizi hapa 47 ameshikilia kamera. Kwa hiyo unapompigia kwamba manake inabidi aachie kamera awasiliane na wewe ili kipindi cha Masai kiharibike, si ndio? Lakini msikilizaji mwenzangu amekwambia usipekenyue vitu ambavyo ni private. Hakikisha zile vitu private viachie kwenye private, kwa sababu unapopekenyua huko mtandaoni na ndo sehemu yake ya kupata ugali, ni mwanzo mojawapo kuharibu kazi yako, si ndio? Au sasa hivi mimi mpenzi wangu aanze kupekenyua kazi ambayo nafanya mtandaoni, ni mojawapo ya kuniharibia mimi kazi, si ndio? Lakini msikilizaji wetu, tunaendelea, tuko na Kapelekeshi, uko na mimi mtangazaji wako Masai hapa studio siku ya leo. Usisahau kutufuatilia kabisa, watoto wa BLC, tuko ndani ya nyumba, tumekaa tumependeza kabisa, bosi wetu anatuwakilisha vizuri huko aliko, na tunasema saluti kwako bosi, tunakukubali sana, tunakuelewa.
Yeah.
Kipindi leo kiko vizuri na wasikilizaji wamekaa vizuri kuendelea kutusikiliza na kipindi chetu kizuri. Wakati huo Kapelekeshi ataendelea na mada kipengele kingine. Amesha kutoa kwenye kipengele cha kuacha kupekenyua pekenyua.
Hapa
Acha kupekenyua pekenyua msikilizaji, si ndio? Ili tuweze kwenda kwa pamoja.
yeah.
Uwe ni mwanaume, uwe ni mwanamke, acha kupekenyua kitu ambacho si cha kwako. Tuendelee nalo msikilizaji wangu. Niko na Kapelekeshi leo, amekuja kuniletea madini mazuri, maana nakumbuka mimi nilikuwa ni mpekenywaji mzuri wa simu. Nilikuwa naisigi kama nakufa, kumbe sitakiwi kupekenyua.
Haitakiwi kupekenyua.
Ah, kwa kweli.
Yaani kwa mfano hata hii ya kutumia simu, yani unaona mwenzio kaacha simu hapo, kimhemhem kinapanda yani. Yaani unataka kushika simu ya mwenzi.
Ngoja nishike kwanza nione nani amemtumia message. Mimi nawahi WhatsApp.
Anacha
Alafu niliwahi WhatsApp nikakuta nimewekewa password.
tatizo.
Nikasema toba laila, ngoja tu nilale.
Sasa umeona hiyo? Hadi mtu anaweka password kwa sababu wewe ni msumbufu. Yaani simu ya mtu ndio hiyo tunasema privacy za watu. We simu imeachwa hapo. Simu ni ya mtu. Mwenye simu kaiacha. Wewe unaanza unachunguza. Akipigiwa simu unakuta kuna baadhi ya maongezi haitakiwi wewe usikie.
Yes, ni kweli.
Kila mtu ana watu wake ambao wana siri zao za kuziongea ambazo sio lazima wewe uzijue.
Ya, unakuta saa zingine anaongea na bosi.
Yeah.
Kama wewe sasa hivi hapo unatakiwa uongee na bosi wa BLC, anakupigia alafu bebe anakuambia weka loud nisikie.
Yeah. Sasa
Alafu bosi anakuambia masuala ya kazi. Unajua ile mic pale inatokea kaduliwe nyingine mpya eh? Alafu mwamba anasikiliza, anataka anaforce asikilize bosi unaongea naye.
Alafu sasa mbaya zaidi iwe ni masuala nyeti zaidi, bora ya kununua kitu, iwe masuala nyeti zaidi ya kimikataba au ya mikakati ya kusonga mbele kwenye kampuni.
Alafu ukute na wanaume wa sasa hivi vile hawana moyo sasa.
Alafu mtu anataka kuweka private, anataka kuweka uwe loud speaker. How come?
Yaani na hawanaga moyo vijana wa sasa hivi. Kesho unayakuta nje. Bosi wake 1 2 3, bosi wake mchawi.
Ha.
Unaona? Tayari inakuwa ni kesi nyingine jamani hiyo.
Ndio hapo sasa.
Hebu msiforce vitu kuwa hivyo.
Kwa hiyo hata kwenye simu ukiwa unapiga simu, sheria ya kupiga simu yaani ukizidisha sana ni mara tatu.
Yes.
Yaani unapiga mara ya kwanza haijapokelewa, unatulia, unaacha hata dakika 2 hivi, unapiga tena haijapokelewa, hapo unasema itakuwa yuko mbali.
Umesikia?
Unasubiri hata masaa 2 hivi, unapiga. Ukipiga hapo unaacha. Ukiacha hapo yeye akikuta miss call au ukipiga vile mara ya kwanza kabisa ukikuta hajapokea, unatuma meseji. Kwa kama hajapata miss call ataikuta meseji. Atajua kabisa uhitaji wako ulikuwa nini.
Mwisho wa msikilizaji, ngoja kwanza nirudie Kapelekeshi. Mwisho wa kupiga simu ni miss call ngapi Kapelekeshi?
Tatu tu, yaani hizo tatu ni nyingi.
Mama.
Inatakiwa upige ya kwanza hajapokea. Ukipiga ya pili hajapokea, tuma message. Usipige tena. Yaani ya tatu kama kielele kimezidi ndo upige ya tatu.
Msikilizaji, leo tuna nondo. Sema nondo. Tutaimeza tu hii nondo. Taka tusitake tutaimeza. Mwisho wa kupiga simu ni miss call 3 tu. Ukiona haijapokelewa tuma message. Kasema Kapelekeshi. Ila mimi mpenzi wangu kazi unayo.
Kabisa.
Mimi unayo baba, nikuambie kabisa kazi unayo mpenzi wako, kazi utakuwa nayo mpenzi mtarajia. Lakini hapa studio tuko vizuri kabisa, ni Blcent Media na hii ni Diary ya Mapenzi na Masai pamoja na Kapelekeshi tukiwa wote hapa studio, lakini bila kusahau bosi wetu, meneja wetu kabisa wa kutoka BLC anaendelea kusimamia vijana, tunaendelea kufanya kazi nzuri kabisa. Karibu Blcent Media na hii ni Diary ya Mapenzi na Masai. Tunaendelea nalo, tuko na Kapelekeshi siku ya leo. Msikilizaji, nazidi kukurudia pale na kukumbusha kwamba aliweka kituo mwisho wa kupiga simu ni miss call 3, funga mahesabu nyingine tuma meseji. Atakuja kukujibu huyo mpenzi wako, awe ni mwenzi wako, atakujibu baadaye, atakupa maswali mazuri kabisa na majibu mazuri. Kwa nini hajapokea simu ya kwanza, ya pili na ya tatu? Meseji ni ya 4. Shikilia hiyo msikilizaji ambao unaendelea kunifuatilia, lakini hakikisha basi unanitapia screen ukiwepo hapo live TikTok, pamoja tukiwepo YouTube hapo, unaenda unatulike pale, una subscribe, unadondosha comment yako. Ukidondosha comment yako hapo msikilizaji, utakuwa unanipa mimi nguvu Diary ya Mapenzi na Masai kuendelea kupekenyua hii diary. Hii diary ina nini? Tuko kurasa wa kwanza wa Diary ya Mapenzi na Masai, huku tukiendelea tuko na mwenzangu Kapelekesha hapa studio. Karibu sana, tuendelee kutufuatilia vizuri na tuko live bila chenga. Tunaendelea nalo, tunapambana na tutafika. Asante kwa kuendelea kunifuatilia. Karibu. Tuko tunaendelea bado na kipindi hakijaisha, usiondoke, kaa hapo hapo kwenye Noringa. Vitu vinakuja. Leo nimekwambia ni nondo juu ya nondo. Utapokea miss call 3, funga mahesabu, message ya 4. Tunaendelea nalo kwa Kapelekeshi. Twende nalo. Ulitaka kusema kwamba kiundani zaidi. Hebu twende nalo pale, nikakukatisha. Nikakwambia hebu warudishe kwanza wasikilizaji, kwa nini simu unapaswa kupiga mara ngapi? Au nimeshakuhamisha?
Hapana.
Yes, twende nalo.
Hii ni pointi nzuri ambayo ni lazima ikaziwe kwa sababu watu wengi saizi tunakosea.
Yeah. Ni kweli.
Unajua unavyopiga simu sana au unavyompekenyua mtu sana, kwa maana hiyo unataka kumdhibiti. Huo mfano ambao mimi nilikupa huo ni kwamba hawakudumu. Mwanaume ndio unavyoona hivi. Hakuna mtu mwenyewe anapenda kudhibitiwa.
Mwanaume kwa kweli hataki kudhibitiwa, hata kama ni mimi. Mwanaume, unajua mwanaume ni kichwa, eh? Ndio maana Mungu alimwanzisha mwanaume.
Ehe.
Mwanaume ni kichwa.
Sasa hata kama ni mnyonge, wewe ndo unaizidisha kielele sana, kwa sababu unapompigia pigia mtu simu hajapokea mara ya kwanza, wewe unapiga tena, hajapokea unapiga tena. Unamaanisha nini? Kwa maana hiyo kuna mtu mwingine hapendi kero.
Yeah.
Wewe unapompigia pigia vile unamletea kero zaidi.
Unamhamisha kwenye network kabisa.
Ya, unamtoa kwenye reli kwa sababu unakuwa yeye anakuwa anahisi kama wewe hujui umuhimu wa vitu vyake, unajijali wewe ndio una ubinafsi uliokithiri. Kwa maana hiyo mtu ukipiga vile mara ya kwanza, mara ya pili, subiri, tuma meseji.
Msikilizaji, nondo juu ya nondo.
Unavyopiga piga kuna mtu mwingine anakublock. Anakublock kwa sababu ni umeshakuwa kero. Wewe simu inakata, unakuta labda mfano labda ni mtu wa mtandaoni, labda anakuwa anaingia kwenye kikao labda kwenye Zoom, wewe unapiga miss call 40, unatafuta nini? Kama sio kublokiwa. Mtu anakublock anaona ili ni likelo hili.
Hapo angekuwa ni Masai anakuja nyumbani, anakutia ngumi, akili yote inatulia, unaenda kuchunga ng'ombe. Hamna masiara. Unampigia mara zote hizo anakwambia kwani sijakuachia unga wa kula nyumbani. Eti msikilizaji, endelea kukamatia hapo, tuko leo live bila chenga kabisa, na ambao unaendelea kunifuatilia katika mitandao yangu ya kijamii kama vile Instagram, TikTok na YouTube pia endelea kutufuatilia vizuri. Tuko live siku ya leo, lakini nikukaribishe karibu Blcent Media, na hii ni Diary ya Mapenzi. Uko nami mtangazaji wako Masai siku ya leo, na ni siku ya Ijumaa, ni siku nzuri kabisa, ni mwezi wa 12, bado hatujamaliza mwaka, tunaelekea kuvuka mwaka. Basi nikuombee wewe msikilizaji tukavuke salama huu mwaka wa 2025, tukaupokea wote kwa pamoja. Lakini nikiendelea na mwenzangu hapa Kapelekeshi, leo ni nondo juu ya nondo, twende nao. Kapelekeshi leo anataka kuwapa vitu vigumu kumeza na ngumu kutema. Leo ndio kazi ipo hapa.
Tunaenda nalo kapelekeshi.
Mm.
Umetoa ushauri kwamba inabidi wawe wastaarabu kwenye kupiga simu, pengine unakuta mtu ni mstaarabu tu ametulia, lakini wanawake tunafanya wanaume wa wakorofi kwa ajili ya kupiga simu mara kwa zote, si ndio?
Unajua kwenye ukorofi wa simu sio kwa mwanamke peke yake. Pia kuna wanaume wakorofi. Eh, yeah.
Tena
Mfano mimi hapa. Mimi ukiona nipigia pigia simu ni tunaachana.
sasa tunaachanaje? Wakati ni kuendelea tunatengeneza, sasa tunaachanaje?
Tunaachana ni usumbufu. Unakuta mtu asubuhi tu ile kakutafuta, unasema it's okay, ni asubuhi tunawasiliana. Baada dakika ngapi umekula? Sijui nini. Sijui nini.
Sasa anakuuliza we ni mpenzi, hutaki kuulizwa?
Sasa kwa nini uniulize ulize mara kwa mara yani?
Aish. Haya sasa kumeanza kuchangamka hapa. Hutaki kuulizwa maana yake.
Eh, kumeanza ni a a unajua
Sasa anajaribu kukufuatilia mara kwa mara ili ujue kama anakupenda unajua.
na hii inakuwaga ni kama penzi jipya.
Ehe, haya maneno sio mageni nchini.
Kwa maana hiyo mimi huwaga nachukulia kama mtu ana pretend maisha. Kwa sababu ukinianzishia mimi hivyo, unanitumia message asubuhi, unanipigia simu nini nini asubuhi, ndani ya miezi 3 umeacha. Akati mimi kwenye akili yangu nimeshajua wewe unanipigiaga message, unanitumiaga message, unanipigia simu. Unakuja unakata, unaacha. Kwa maana hiyo mimi nitaanza kujua hapa, ah, huyu itakuwa amepata mwingine. Kumbe kipindi kile unanitafuta ulikuwa una pretend maisha. Kwa maana hiyo mimi sitaki mtu a pretend, nataka aishi. Eh.
Umesikia eh? Hataki mtu apretend, anataka mtu aishi.
Ko
Na ni kweli hii changamoto iko kwa vijana wengi eh? Vijana, kuna vijana wengine alafu mimi mwenyewe ameshanifanya chronic.
hicho
Nikianza mahusiano na mwanaume mimi huwa namwangalia mara mbili tu. Akianza kuniambia mambo, umeamka poa, umekula, hujala, umelala. Hivi mnakosaga kazi za kufanya? Alafu siku mbili tu mnaanza kupoteza hizo network zenu. Inakuwaje? Mimi ukija kwangu ukipretend hizo maisha yako na pretend kwangu, ninakuwa niko busy. Alafu mimi waga na kasumba kamoja. Wamasai waga tukoko mwendo wa kijeshi. Semaga tu hatujaendaga jeshini. Tungeenda jeshini taifa lingesalenda mikono juu. Kwa sababu ukituma message, tuma message moja, habari salama, kwema kwema. Mimi naelekea kwenda kazini sehemu fulani, basi Mungu akijalia nitarudi jioni muda fulani. Imeisha hiyo. Si tayari imeisha. Kama unatuma hela ya kula, tuma hiyo hela ya kula tule jamani. So habari ya kwanza hela tu msisahau jamani. Si mnajua Masai tena.
nilitaka nishangae, yani usahau hela. Nilikuwa naomba kuzimia.
Hela jamani, mtume hela.
Eh.
Unajua leo nimeamka nikawaza hivi nimpigie bosi wa BLC nimwambie bosi, leo na shida ya kwenda kula pizza. Nikajua bosi ataniambia hivi, Masai umesahau kunywa maziwa na kula ugali na mboga ya majani.
Mm.
Inaitwa nini? Mboga gani ambayo huku Dar es Salaam haitumiki jamani? Majani ya kunde. Unajua majani ya kunde kule kwetu tunapika na maziwa tu na kitunguu.
Mm.
Yaani maziwa ndo mafuta, alafu maziwa ndo nazi na kitunguu na chumvi.
Sasa ndio hiyo, si nyie wafugaji?
Kweli.
Wafugaji yani muda wote mpo na ng'ombe zenu, sasa mnateseka wapi?
Tuko na maziwa tu muda wote kwa kweli. Lakini hiyo swala uliloliongelea ni swala ambalo kidogo liko serious, kwa sababu mtu anapokuja kwa kupretend maisha, baadaye unakuta tayari mtu kashajenga ile saikolojia kwamba mimi mpenzi wangu lazima anipigie simu asubuhi, mchana, jioni na muda wa kulala.
Mm. Mm.
Lakini mimi naomba unisaidie hapo kwenye muda wa kulala. Hivi mtu anakupigia simu unaongea naye zaidi ya masaa 3. I love you, nimekumisi, niambie basi. Una la kumwambia? I love you, nimekumisi. Unajua baby, nimekumisi. Unajua baby, nimetaka tuende tukaonane. Hivi hiyo unazungumziaje hili swala? Maana inaharibu vijana wengi wanashindwa kufikiria maisha, unajua.
Na kitu kingine hadi kinapelekea mtu hivyo, mnaweza mkaongea sana mkiwa hamna kitu cha kufanya.
Kwa kweli.
Yaani kama uko busy, yani vitu vingi vinakuchanganya, hauwezi ukawa masaa 3 unaongea na simu.
Sasa tuwasaidiaje?
We masaa 3 unaongea nini? Leo unaongea masaa 3, kesho masaa 3, au kesho kutwa masaa 4.
Tuwasaidiaje sasa hawa? Hapo tunawasaidiaje wapendwa wasikilizaji?
Mnaongea nini? Ila kama mnaongea masaa 3 kwa wiki mara moja, sawa.
Ni kila siku.
Hiyo kila siku mbaya.
Kwa sababu mtu, kuna rafiki yangu mmoja nilikuwa nimemwona anatumia masaa mengi kuongea na mwanaume.
Mm.
Alafu then nikamwangalia nikatamani hata nimwazimishe hichi kichwa changu kidogo, alafu mimi anipe ile ya kwake. Nipate hata huo muda wa kuendelea kuongea na mwanaume kidogo, alafu nione mambo kama yako sawa. Lakini nilivyomwangalia yule kweli hana kazi ya kufanya. Nikamwambia huyu mwanaume anakusaidia nini? Oh, nampenda, ananipa hela ya kula, anakuwa ananijali.
Mm.
Sasa nikajiuliza, ndio atakupa hela ya kula, baada ya miezi kadhaa atachoka. Utaendelea na kitu gani? Unakuta mimi naona ni chanzo wanaume wapewe hii habari na iwafikie wenyewe, ni chanzo cha kuharibu wanawake kutokushindwa kufikiria wa mabinti wengine. Unaelewa? Unajua wale mabinti ambao unaona wananyanyuka wanaenda kujiuza barabarani, ukifuatilia programu yao ni wanaume wameharibu, wamechangia.
Mm.
Sema kwa sababu gani?
Kwa sababu gani?
Mwanaume akati anaanza naye mahusiano, anakuwa muda mwingi yuko naye, keep naye busy sana.
Mm.
Sijui umenielewa? Wakishaenda mara mbili mara tatu wameshachokana, unakuta sasa ule dada anakosa direction, network ya kufanya chochote. Anashindwa kufikiria kabisa cha kufanya.
Mm.
Unalijua hilo, unaligundua hilo kweli? Baada ya hapo kushindwa kufikiria cha kufanya, anaona cha kufanya, ngoja tu niende nikafanyaje?
Nikadangi.
Nikijiangalia hivi niuze hivi nilivyo kweli, si nitapata hata 5,000.
Mm.
Unajua ndo kinachotokea hapo. Mara nyingi sana ukiwafuatilia wale watu wametoka kwenye huo uhenga.
Yeah.
Hivi iko sawa kweli?
Na hiyo hapo hiyo naweza kusema ni kujiendekeza. Kwa sababu huwezi ukategemea mtu fulani ndo awe anakupa kitu. Yaani ukiwa unaishi yaani ndo tunasema mtegemea cha nduguye hufa maskini.
Sasa unakuta mwanaume mwingine anamcomplain, anamwambia hufanyi chochote, hutakiwi kufanya chochote, wewe kaa, mimi nakupenda.
Na hiyo hapo pia, hiyo hapo pia.
Si unajua mapenzi ya mwanzo. Mimi nakupenda, usifanye chochote. Unakula shilingi ngapi? Nakula shilingi 10,000.
Sasa ukikutana na mtu wa design, kimbia mbio ndefu sana.
Usifanye chochote.
Yaani kimbia usigeuke nyuma.
Umeshasikia?
Kwa sababu gani? Mtu anavyokulemaza huko tunasemaga, mimi nasema ni kumlemaza mtu.
Yes, ni kweli.
Anakwambia usifanye kitu chochote. Wewe unajua hii sisi ni binadamu, akidondoka hapo.
Mimi hiyo kitu nakupa kabisa ni kwangu really kabisa. Kipindi hicho naanza maisha ya kuuza mandazi.
Mm. Mm.
Mtu alinikuta nauza mandazi.
Mm.
Sasa akaniangalia jinsi nilivyo na mandazi nauzia wanaume tu. Unajua alichochukua? Lakini akili za kuambiwa na kuzichanganya na za kwako, unajua unapata jibu.
Mm.
Akaniambia, yule kaka, mimi nakupenda sana. Ilikuwa age imeenda kidogo, ni mtu mzima kidogo, sio kijana labda miaka 20 20, miaka 30, 35, 6 hivi anaitafuta 40.
Mm. Bado kijana.
Akaniambia, Akaniambia, bana, mimi naona tu uache hii biashara, mimi nitakuwa nakulisha, nitakuwa nakununulia kila kitu.
Mhm.
Unajua alivyotaka kuniponza?
Mm.
Unga nikawa napata, mchele napata, kila kitu napata ndani. Sikosi.
Mm.
Sawa? Lakini nikapiga mahesabu. Na familia inanitegemea, natakiwa niwatumie shilingi 5,000. Mamangu anataka vocha, baba anataka vocha. Hafu niache mandazi naye niingizia shilingi 100. Kipindi hicho mandazi nauzwa shilingi 100. Mandazi kweli naye niingizia shilingi 100 niache.
Mm.
Nikamwambia hapana. Akaniambia kwa hiyo utakuwa na wapenzi wako ndio maana hutaki kuacha hiyo mandazi. Unajua nilichokifanya?
Mm.
Nilichagua mawili. Nilichagua hiki kimoja. Kwenye nafsi yangu nikawa najipa maswali sasa. Nimchague mwanaume au nichague kazi? Nikaona bora mwanaume aende atakuja mwingine, ngoja nichague kazi.
Mm. Ya uli Mm.
Japo niliteseka kama miezi 3. Moyo hautulii. Mungu. Atanipigia simu. Na kweli hajapiga simu. Kuna wanaume wengine mambandidu juu ya shetani. Nilikuwa na bipu nikapigiwa kabisa. Nilikuwa na bipu, nilikuwa na test zali kwamba itawezekana, ataweza kuniacha kweli.
Mm.
Aliniacha kweli. Serious.
Ah, huyo pia hakuwa na upendo wa kweli.
Kwa kweli.
Yaani hiyo tu nisikudanganye, nisikwepe kwepe, huyo hakuwa na upendo wa kweli.
Hapo umenisaidia.
Hiyo inakujaje? Unajua mtu anavyokuambia usifanye kitu fulani, akati wewe anajua hicho amekukuta ukiwa unafanya hicho kitu. Kwa maana hiyo anataka akulemaze, usiwe unafanya chochote. Anataka wewe uwe tegemezi. Yaani akiwa anasema kitu fulani wewe ndio ujue tu hiki kitu fulani.
Yeah, hata
Kwa sababu gani? Unakuwa hapo ni mtumwa tayari.
unakuwa una mamlaka ya kuzungumza chochote.
Unakuwa ni mtumwa kwa sababu unakuwa hauna maamuzi ya kujifanyia wewe vitu vyako mwenyewe. Utakuwa unasikiliza tu. Ukitaka kufanya hiki anakuambia hiki hapana. Hata kama unajua hiki kitu na ambacho unataka nikifanya ni sahihi, lakini hauwezi kufanya kwa sababu hauna hela, unategemea hela kutoka kwake. Na ukiwa unategemea hela kutoka sehemu fulani, kwa maana hiyo wewe lazima usikilize matakwa ya hicho kitu au ya hiyo sehemu, uweze kufanya maamuzi yale ambayo yako privacy.
Yeah.
Kwa maana hiyo tayari ushakuwa mtumwa. Ndio hiyo pia unakuja hapo tayari umedhibitiwa, na hakuna binadamu ambaye anapenda kudhibitiwa.
Ni kweli.
Unajua ukikaa ndani unaweza ukakaa siku nzima. Umndani umekaa siku nzima huko una uhuru nini, lakini ukijua umefungiwa utaanza kupangana ili utoke nje.
Yeah, ni kweli eti.
Yaani akati hujajua ulikuwa na uwezo kukaa ndani bila kutoka nje siku nzima.
Yeah.
Lakini ukijua tu tayari kwamba mlango amekufungia,
Unaanza kupata kimuhemuhe.
yaani muda wote unakuwa yani akili yako inataka kutoka nje, unaanza kupalangana utoke nje. Kwa hiyo huyo mtu akikukataza usifanye kitu fulani, hapo tayari ameshakuweka kwenye utumwa.
Lakini kiwe msikilizaji, kiwe kitu cha maendeleo, usikute unakatazwa kufanya kitu ambacho kitakuharibia maisha alafu ukazidi kung'ang'ania. Hapana, sisi tunakuelewesha tu msikilizaji wetu, ukikatazwa kufanya kitu ambacho ni cha maendeleo na mtu, basi amekwambia inuka haraka kapelekesha, amekwambia inuka haraka mbio 70, kimbia kabisa, huyo mtu akufai. Lakini unapokatazwa kufanya kitu ambacho kitakuja kukuharibia direction ya maisha, basi tafadhali msikilizaji ambao unatusikiliza, tunajaribu kukuweka sawa na kukusaisha wewe ambao unanisikiliza katika mtandao wetu wa YouTube pamoja na mtandao wetu wa Instagram pamoja na mtandao wa TikTok, tukiwa live TikTok, tunajaribu kukuelewesha kwamba ukikatazwa kufanywa kitu cha maendeleo, naomba umkimbie huyo mtu, Kapelekesha ameshakwambia nyanyua miguu yako mbio 71 umkimbie. Lakini anapokukataza kufanya kitu ambacho kitakuja kukuharibia maisha, basi hakikisha unafuatilia zile desturi ambazo anakuambia, maana ni kitu kukuharibia maisha. Tunaingia break fupi msikilizaji, alafu tutarudi kuendelea na kipindi chetu. Asante. Nyuma ya kamera alikuwa 47 na tunaendelea na kipindi kizuri kabisa. Tunaingia break fupi tu kidogo, alafu tunarudi. Karibu Blcent Media.
Karibu Blcent Media, na hii ni Diary ya Mapenzi na Masai.
Niseme asanteni kwa wale wote ambao mnaendelea kunifuatilia katika mitandao yangu ya kijamii kama Masai OG_Dar es Salaam. Karibu katika mitandao yote yote ya kijamii Instagram, YouTube pamoja na TikTok. Pia tukaendelea kurusha kipindi chetu kikiwa live kabisa, ni Diary ya Mapenzi pamoja na Masai, nikipatikana hapa studio Sinza, Dar es Salaam. Karibu sana kwa wale wote ambao mko katika mkoa wa Dar es Salaam. Karibu Blcent Media, na hii ni Diary ya Mapenzi na Masai. Tuko hapa studio siku ya leo kuendesha kipindi chetu kizuri kabisa. Ni Ijumaa nzuri ambayo imetulia kabisa na mambo yako shamsham hapa studio, nikiwa na mwenzangu Kapelekeshi. Tuliishia pale ambapo tuache usumbufu, tuache ugaidi, tusipende hela, si ndio? Basi Madam Kapelekeshi, tunaendelea na kipindi chetu kizuri kabisa kutokea hapa studio, lakini bosi wa BLC tunakupenda sana bosi wetu, tunaendelea kuwakilisha vyema kabisa vijana wako. Tuko hapa studio tumetulia kabisa, lakini nikukumbushe msikilizaji wangu, unapoendelea kunifuatilia hakikisha basi unadondosha comment hapo YouTube na kusubscribe channel yetu Blcent Media, na hii ni Diary ya Mapenzi na Masai. Hakikisha ukibonyeza hapo unapata kipindi chetu kizuri kabisa. Tutaendelea kurusha live, tuko kwenye diary ya kwanza. Je, unataka kuelewa hii diary ya Masai inaelekea wapi? Mapenzi na Masai wapi na wapi? Ndio utajua kwamba mapenzi wa Masai wanayajua vizuri. Basi endelea kutufuatilia, tuko studio na tuko live kabisa, lakini nyuma ya kamera yuko 47. Lakini siku ya leo kwenye kipindi changu kinakuwa kinaruka live kwenye channel yangu ya Instagram au TikTok, inaruka live kabisa ukiandika Masai OG_Dar es Salaam. Kipindi kinaruka saa 3 kamili kutokea hapa Sinza Palestina. Karibu Blcent Media, na hii ni Diary ya Mapenzi na Masai. Twende nalo, niko na mwenzangu Kapelekeshi. Karibu, tunaenda nalo sasa. Mambo ni fire, mambo ni moto. Leo ni nondo juu ya nondo. Kapelekeshi. Nondo
Juu ya nondo.
nondo Ah, bana unaharibu kauli yangu mbiu bwana.
Juu ya nondo.
Tolea sauti nzito. Nondo juu ya nondo.
Yes. Ni nondo juu ya nondo.
Yes, namna hiyo kauli yangu inakuwa imekamilika kabisa.
Yeah.
Kauli mbiu ya BLC ni nondo juu ya nondo. Tunaenda nalo.
Okay.
Tunaenda nalo Kapelekeshi. Tulikuwa na habari ya mahusiano na habari ya kuheshimiana kidogo, kama sio kama nimesahau.
Tunaendelea nalo pale tulikoishia. Natumaini utakuwa unakumbuka.
Yeah.
Ehe, tunaendelea nalo sasa, mada iwe kali kabisa, wakati wa wasikilizaji wakiendelea kukaa chini kusikiliza, lakini wakati huo wakiendelea kudondosha komenti yao hapo tukiwa live TikTok. Si eti mambo yatakuwa vizuri. Kapelekeshi, mbona kama umehama mpenzi wangu? Nani kakuhamisha tayari?
Nipo, nipo, nipo.
Nani kakusha kuchangamsha? Hmm? Au Masai kashaanza kukuchangamsha, Masai wa daa?
Takuwa kuna mtu kanichangamsha.
Eh? Ah, twende nalo.
Maana yetu ya kwanza ilikuwa nasema kuchunguzana kwenye mitandao, je, ni mapenzi au ni kutokuaminiana? Sasa tunaingia kwenye point yetu ya pili au mada ya pili. Mada ya pili inasema kwamba tunazungumzia jinsi ngoja niweke vizuri.
Yeah.
Mada ya pili inasema jinsi ya kushughulika na wivu kwenye mahusiano.
Anakwambia anaitwa Madam Kapelekeshi, anakwambia jinsi ya kushughulika na wivu kwenye mahusiano. Unashughulikaje na hizo wivu kwenye mahusiano? Mpendwa msikilizaji ambao unaendelea kunisikiliza, jinsi ya kushughulika na wivu kwenye mahusiano. Madam Kapelekeshi, leo ni nondo juu ya nondo.
Juu ya nondo.
Ehe, twende sasa. Leo umeniamulia leo Kapelekeshi.
Leo nimekuamlia.
Mambo leo ni fire. Jinsi ya kushughulika na wivu kwenye mahusiano.
Yeah,
Tunashughulikaje nalo sasa?
tutazungumzia vitu vingi ambavyo vitakusaidia mtu au vitatusaidia sisi kupambana na wivu kwenye mahusiano yetu.
Ndio.
Kitu cha kwanza kabisa ni kuangalia, je, ni kitu gani ambacho kinakufanya uwe na wivu? Lazima utambue ni kitu gani ambacho kinakufanya uwe na wivu.
Yes.
Je, ni wasiwasi wa kuogopa kumpoteza mwenza,
Ama?
ama kukosa uaminifu, au matukio ya zamani? Tunapozungumzia matukio ya zamani tunasema ni nini? Unakuta labda mtu ulikuwa kwenye mahusiano, labda uliwahi mfumania.
Ndio.
Sasa kama uliwahi mfumania, lazima kuna ile sema wivu unaweza ukawa unakujia kwa sababu unakuwa unahisi labda huenda amerudia yale matukio ya zamani.
Lakini kwani ngoja, kwani mtu akifanya tukio la zamani inawezekana kurudia?
Sisi ni binadamu, tumetofautiana namna ya upokeaji.
Yes.
Mtu mwingine akifanya kosa, akikutwa, anaweza akakiri kwamba sitoweza kufanya tena na anaweza asifanye.
Ndio.
Lakini ni tofauti. Kuna mtu mwingine atasema tu hapa mimi hapa, na analia kabisa, mimi sifanyi ili kosa tena, sijui nini na nini. Lakini kesho unakuta tena karudia lile lile kosa. Hii inakujaje? Sasa hii kwa wanaume inaweza ikawa zaidi. Naweza nikasema ikawa zaidi kwa sababu gani? Kwa mwanaume kuwa na uhusiano alafu akawa na mchepuko ni kitu cha kawaida, ni asili naweza nikasema.
Yes. Ndio.
Lakini hiyo asili mtu anaifichaje? Ndio ile watu wanakuwa wanafanya kwa siri, mwenza wako asijue.
Ndio.
Akijua hapo tayari ndo hapo unaanza kuleta shida. Kwa anaweza akasema mimi hili kosa sifanyi tena, na huwezi kuona mazingira ya kulifanya ile kosa tena, lakini anafanya kisirisiri, haujui. Hapo huwezi ukaleta wivu wakati unaona kabisa mbona saizi yuko safi tu, hawezi afanyi matukio yale ya zamani. Kwa hiyo ndo hicho tunazungumzia hapa, jinsi ya kushughulika na wivu kwenye mahusiano. Kwa lazima hivyo vitu ni vya kuzingatia. Tambua wivu unatokana na nini? Yaani wivu wako wewe unatokana na nini? Kama ni kuto kujiamini, hapo sasa inabidi sasa uanze kujiamini.
Unakumbuka Bakari pale mwanzo amekwambia kwenye comment akiwa live hapo TikTok kwenye akaunti yangu ya Masai underscore Dar es Salaam, amekwambia kwamba unawezaje ukajiamini, kwa mfano Mary Siana akakuvalia kamtandio alafu akapita, unawezaje kujiamini hapo Kapelekeshi? We subutu. Unakumbuka lakini hiyo comment ya yuko kwenye mada yako hiyo comment.
Ehe. Niliiona. Ndio hiyo kujiamini, inatakiwa ujiamini. Uwe tu na imani, kwa sababu unaweza, kwa sababu unajua wanaume kucheat ni kitu cha kawaida.
Lakini amekwambia utawezaje kujiamini?
Yes.
Sasa kama utakuwa unamuonea wivu kila atakayepita, si mtakuwa kila siku mnagombana sasa.
Mm-hmm.
Mtu tu akipita unaanza kuona, hey, kwa nini amemwangalia? Kumwangalia ile ni kawaida, kitu cha kawaida.
Mm. Yes.
We tu jua we ni main chick, uko ndani, tulia, tuliza komwe.
Ah, wewe.
Unahangaika hangaika nini?
Nikikutana na mtu anafanya hivyo, lazima nitapita naye kwa kweli.
Ehe.
Ukiniambia nipo ndani, naweza nikawepo ndani lakini nilichukuliwa kwa sababu ya kitu fulani, au kwa mfano nilichukuliwa kwa ajili ya shape, alafu shape likaisha. Ehe.
Ndo hiyo sasa.
Hapo nayo kipengele kutuliza hilo komo ndani, kwa sababu muda wote wasiwasi. Maana shape linaisha akapelekesha.
Kwa
Unajua kwa mfano hapa nikishazaa watoto wawili tu, kisha habari yangu.
huko ndo kuto kujiamini. Unajua mtu mwanaume asilimia kubwa hadi akimwamini mwanamke akampeleka ndani, ujue huyu amelizia kabisa, huyu ndo mimi, ameshapangilia, huyu ndo wa kukaa naye, hivyo vipita njia.
Maana yake alishaipangilia.
Sasa wewe umeshawekwa ndani, unajua kabisa wewe ndo main. Unataka na wewe unaanza kuhangaika hangaika, unaanza usumbufu, ndo pa kutafutaga kuachwa sasa hapo.
Kwa hiyo hapo Kapelekeshi, unamshauri vipi msikilizaji ambaye anatusikiliza katika mitandao yetu ya kijamii pamoja na yule anayetusikiliza katika mitandao ya YouTube pamoja na yule anayetusikiliza tukiwa live kabisa TikTok? Unawashauri vipi ili waweze kujiamini? Kwa mimi hapo kujiamini ni 0.0, na kwa msikilizaji sasa kule atajiamini vipi?
Kujiamini ni 0.0.
Kwa mtangazaji wako
Sasa we unajuaje kama ndani umeingizwa kwa ajili ya shape?
lazima nitajua bwana. Unajua wanaume wanavutiwa na vitu vingi.
Yeah.
Kwa mfano, kwa vile tu kesho tutampa Forte nafasi ili kama mwanaume aje atueleze kwamba mwanamke anawekwa ndani kwa ajili gani.
Ni vitu.
Kwa siku ya leo yuko nyuma ya kamera, kama mwanaume kesho aonekane hapa ili atusaidie ili tuweze kujiamini, kutengenezea wasikilizaji waweze kujiamini, kwa sababu wanaume hawaeleweki, ni viumbe vimoja dhaifu sana hivi, kwa sababu vinaangalia vitu fulani hivi amazing. Kipita hii baba imepita.
Sasa umeona kwa mwanaume kuangalia au kutamani ni asili yake. Kwa sababu gani? Ndio kaumbwa hivyo. Mwanaume ameumbwa kupenda. Unajua mwanaume anaweza kuwaza mapenzi zaidi siku kwa siku hata zaidi ya mara tatu. Tofauti na mwanamke. Mwanamke anaweza asiwaze kabisa. Lakini mwanaume ni zaidi ya mara tatu anawaza kuhusu mapenzi. Akimwona mdada mwenye shepu kapita, yaani hata kama ana cheo gani, sijui nini, unakuwa tu, yaani hata kama hajamtamani kimapenzi, lakini atamwangalia, atakwambia tu, oh mashallah, kwa Mungu kafanya yake hapa. Lakini hajaenda kumtongoza. Lakini lazima tu, yani ndo vitu vyao hivyo, ataangalia haya hapa kweli Mungu kaumba na mke wake hapo nyumbani, lakini hajaenda kumtongoza, nikatamani. Kwa hiyo kwa wanaume hicho ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo kwa maana hiyo wewe ukikuwa ndani, jiamini.
Okay.
We amini tu uko peke yako.
Kuna msikilizaji anaitwa Pascal kutokea Babati amecomment hivi, amesema yeye kipindi cha nyuma wivu ulimtesa sana, ila kwa sasa ameweza kujicontrol. Hivi kwa msikilizaji kama wewe unamjibuje kwanza eh? Zamani alikuwa anateswa na wivu sana sana, ndio hiyo ambayo mimi nakwambia kujiamini kwangu mimi ni 0.0.
Point zero.
Sasa huyu mimi ningetamani angeweza kunisaidia, yani huo wivu yeye aliushindaje kucontrol ili na mimi kutokujiamini niweze kucontrol.
Ndio leo tunazungumzia hapa.
Hapo nisaidie.
Tunazungumzia hapa. Ndio. Kitu cha kwanza ndio hicho tumekizungumzia kwamba lazima utambue ni kitu gani ambacho kinakufanya usiwe na uwe na wivu. Kuna wakati mwingine inaweza kufanya kuwa na wivu ni ile kukosa mawasiliano.
Maana mawasiliano ni muhimu.
Mawasiliano yasipokuwepo ndio unakuta mtu anakuwa na wivu, yaani anakuwa anahisi muda wote, mbona mimi anitafuti? Sasa kama anitafuti itakuwa kuna mtu mwingine anamtafutaga anaongea naye.
Mbona mimi tu alishazoea kunitumia message, mbona mimi anitumia hata message?
Na hiyo inakuja
Na maana yake iko saizi iko na mpenzi wake mwingine. Yaani da, jamani,
Ndio hiyo inaathiri zaidi Kama mlikuwa mna mtindo wa kuwasiliana mara kwa mara, alafu mtu mwingine akachoka ile hali ilishapitwa na wakati sasa, kwa sababu alikuwa na pretend kuchati muda wote au kupiga simu muda wote, muda wote wanabembelezana, akaacha.
mimi naumia.
Hapo lazima mtu awe na wivu, kwa sababu alikuwa anaona asubuhi umempigia simu, kama hajapokea umemtumia meseji nzuri nzuri, mchana hivyo hivyo unauliza umekula sijui nini, jioni
Oh baby, sikia. Oh baby, mbona hujapokea simu yangu? Kwani ulikuwa na shida gani mpenzi wangu? Ulikuwa na changamoto? Una changamoto. Okay, basi mimi nataka tu nisikie sauti yako. Aya, subiri sasa aanze kuchange. Hey. Hiyo baby usikii wala chochote kile hautakaa ukisikie. Hello baby, mambo? Poa. Mimi nina tabia kumsalimia mwanaume. Hello baby, shikamoo. Marhaba. Changamoto nini? Ah, mimi nilikuwa nataka tu nikusalimie. Okay, sawa, asante. Baadaye niko busy. Ndugu yangu, unatamani yani uoga mimi hapo unatamani hata nijitundike ghafla.
Sasa
Inakera unajua?
inakera ni kama mlikuwa mna ile mnabembelezana, alafu mtu akaja akabadilika ghafla. Lakini kama angekuwa na hiyo tabia toka mwanzo, ungejua kabisa mimi mtu wangu ni mtu wa namna fulani. Lakini angekuletea zile tabia, akikuletea mwanzoni zile tabia za kuigiza kwamba anakubembeleza, sijui mmekorofishana kidogo, nisamee, unajua hapa nilikosea sijui nini.
Yes.
Huko mbele akikosea, kwani wewe unatakaje sasa? Unatakaje? Sasa unakuta maongezi, lugha ile, lugha ya mawasiliano imebadilika.
Hapo ndo majibizano. Inakuwa iko tofauti na mwanzo sasa.
Hapo lazima tu ule kujiamini lazima kuishe, kwa sababu mawasiliano yamekuwa hafifu. Mawasiliano pia ni pamoja na lugha. Lugha ndio mawasiliano. Kwa maana hiyo mtu ukiwa unatumia lugha ambayo ni tofauti na ambayo mlikuwa mnawasiliana mwanzo, lazima tu mtu pale atakuwa na wivu. Oh, kwa nini sasa amebadilika? Mbona mwanzo alikuwa ananibembeleza, sasa hizi mbona kaacha? Huyu kashapata wa kubembelezana naye tayari. Kwa hiyo hapo ndo wivu ndo unakuwa zaidi.
Kwa hiyo hapo inaanza kuwa changamoto.
Kwa hiyo inatakiwa kwenye mawasiliano muwe vizuri, mjenge mawasiliano yenu vizuri. Msiwe mna tabia ile ya kufundishana, mnazoeshana kupigiana simu mara kwa mara, mwisho wa siku mnachoka kupigiana simu mara kwa mara, ndio hiyo mnaanza kuoneana wivu, kwa sababu wewe umeshazoea mtu anakutafuta tafuta alafu ameacha. Unafikiria nini?
Hapo kweli kutakuwa na changamoto.
Lazima ufikirie tu hapa tayari yeye ameshapata mwingine ambaye anawasiliana naye kama venye nilikuwa nawasiliana naye.
Okay, msikilizaji wetu ambao unaendelea kutufuatilia hivi sasa ni saa 4:39. Karibu Blcent Media na hii ni Diary ya Mapenzi na Masai. Tunaendelea na kipindi chetu kizuri kabisa tukiendelea kupitisha tangazo letu la BLC na Diary ya Mapenzi na Masai. Karibu sana uendelee kutufuatilia, tuko hapa studio maridadi kabisa, tunaendelea na kipindi chetu kizuri. Lakini msikilizaji wetu, niendelee kukukumbusha kwamba umewekewa nukta, weka mawasiliano mazuri na mawasiliano wewe na mpenzi wako, mawasiliano yawekeni vizuri ili tuondoe ile tafrani ya kupishana pasipokuwa na sababu. Umeambiwa hivyo na ujumbe wetu kutokea leo, ujumbe mzuri umetokea kwa Madam Kapelekeshi hapa studio, ameamua kulirusha live. Lakini msikilizaji, mimi nataka unidondoshee comment hapo, muulizeni Madam Kapelekeshi atuambie shemeji yuko wapi? Mimi nimechoka, hataki kuniambia. Nidondoshee comment hapo, alafu kesho nawaletea.
Mbona nikazie? Mbona nikazie?
Tumechoka.
Yaani mbona muda wote umenikazania shemeji?
Tujue shemeji yuko wapi? Haiwezekani.
Umeanza kuchangamka.
Wewe kwani una wivu? Maana nimeambiwa nikuulize na Bakari huko kutokea live. Wewe kwani una wivu?
Kiasi.
Jamani wasikilizaji, mmejibiwa kiasi. Ana wivu kiasi.
Kiasi.
Ni noma sana hiyo, inaitwa nondo juu ya nondo. Blcent Media. Tunaendelea.
Pointi nyingine ni kwamba epuka kudhibiti.
Pointi nyingine kutoka kwa Madam Kapelekeshi anakuambia epuka kudhibiti. Sasa tunataka tujue kiundani kabisa, epuka kudhibiti nini, mpendwa msikilizaji ambao unaendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, epuka kudhibiti. Hebu kaa hapo chini ya neno yako kusubiria kwamba epuka kudhibiti. Uchambuzi wa ndani, epuka kudhibiti ni nini? Tukiwa na Madam Kapelekeshi leo hapa studio. Leo nimemweka kama mgeni mtarajiwa kutokea uko bungeni. Anawakilisha bunge ya Tanzania. Nondo juu ya nondo DRC. Twende nalo. Epuka kudhibiti.
Okay, tuendelee. Epuka kudhibiti. Hii kudhibiti imekaaje?
Ndio.
Kudhibiti ndo ile ambayo nilikwambia, unakuta mtu unaanza kufuatilia mawasiliano yake. Hapo tayari wewe umeanza kumdhibiti. Hapo ndo yani sasa kuepuka kuwa na wivu, epuka kumdhibiti mtu.
Msikilizaji. Yeah.
Unaanza akiwa na rafiki fulani, we, kwa nini upo na urafiki na yule?
Lakini kuna marafiki wengine hawafai bwana.
Hivi.
Niwasaidie hapa.
Inasaidia, lakini angalia unamkataza kuwa na rafiki huyo ni kwa sababu gani?
Lakini
Kuna mtu mwingine unakuta anakukataza kuongea na mtu fulani kwa sababu ameona mbona yule kama mtanashati kuliko mimi. Hapana. Awe kwa nini unaongea na yule usiongee na yule? Yaani hiyo kudhibiti marafiki lazima uangalie, je, kinini kinamfanya mtu adhibiti marafiki wa mwenza wake? Je, ni wivu tu kusema labda kusema anaweza akachukuliwa mpenzi wake, au ameona yule mtu hana tabia njema?
Hapo ngoja nirudi nyuma kidogo nikusaidie kwa mtazamaji anayetusikiliza. Kuna mawili, si ndio? Kwa mfano, wewe ukitaka kunikataza nisiwe karibu na 47, maana yake tayari umeshajua tabia ya 47, si ndio? Au maana yake ulishajua menendo ya 47. Maana pale anapokukataza usiwe na mtu fulani, ameshajua maadili ya huyo mtu. Ama kama ulivyozungumzia kwamba labda akamzidi ama labda akaonekana. Yes, hiyo swali unaona uliuliza ni nzuri bwana. Mimi imetokea juzi, nimeenda sehemu fulani kufanya kitu fulani, but niliunganishwa na mpenzi wa huyo mtu. Nilimwambia naomba nisaidie namba. Nilienda kule kufanya hiyo kazi na akanitumia message tena akauliza kwa alama ya akaweka na alama kabisa ya kuuliza. Hivi ulienda kufanya kazi na mtu fulani? Nikashindwa kujibu, nikabidi nimrudie mtu nilienda kufanya naye kazi, nikamwambia ya, wewe mpenzi wako amenitafuta ananiuliza kwamba nimefanya kazi na wewe, nijibu kitu gani? Inabidi kwanza nitafute jibu. Unaona tatizo liloingia hapo? Ni kweli kweli hicho kitu unachokisema ni udhibiti kwa kweli.
Ndio hii tunaita udhibiti.
Yes, kwenye kazi. Alafu sasa alivyokuwa mjinga, ile ni kazi. Hajajua kama ni kazi.
Sasa kwenye udhibiti huyo watu wajuage hapa huyo unafanya naye kazi sijui nini, kwa sababu yeye ni chochote anachokiona mbele yake ni wivu unamuingia.
Ya, alikuja kunijibu kweli yule kaka alinijibu vizuri, aliniambia we mjibu. Unajua aliuliza kwa alama ya kuuliza paka kwa mtu mzima kama mimi nikashtuka, nikasema kwa nini aniulize na wakati yeye ndo alinitumia contact kwamba manake nikafanye kazi pale, si ndio? Sasa kwa nini aje aniulize kwa alama ya kuuliza? Kwa nini asimuulize yule? Nikajua hapa kuna changamoto ya wivu.
Kuna doubt.
Alafu sasa nimeulizwaje? Ulivyoenda kufanya hiyo kazi mlikuwa na nani na nani? Hapo ndo nikachoka.
Sasa
Nikasema do.
umeona sasa, ili kujiepusha kuwa kuudhibiti wivu ni lazima ujifunze kuto kudhibiti. Usio unamdhibiti mtu. Unafuatilia mawasiliano yake, unafuatilia vitu anavyovifanya, kazi zake. Yaani ndio hiyo ndio unakuta kama wewe umeniambia hapo ulikuwa unauza maandazi, anakuambia acha kuuza maandazi. Hiyo yote ni ipo ndani ya udhibiti.
Yes.
Kwa sababu gani? Yeye anaona wivu. Huo wivu unampelekea, yani chochote anachokiona mbele anaona ni kama kinaweza kuharibu mahusiano yake.
Kwa kweli. Hiyo inaitwa kuepuka wivu.
Kwa kuepuka wivu, udhibiti uache.
Kuepuka wivu na kuthibitisha wivu. Ni saa 4:45 Afrika Mashariki. Sijajua kwa kweli nasema sauti Masai, sauti Masai. Okay. Mbona sauti iko juu sana na hatusikiki vizuri kweli hapa studio? Tutakuwa tuko vizuri na tunasikika vizuri na mambo yatakuwa yako juu vizuri kabisa. Kama hapo pia utakuwa unisikii, basi utazidi kutuma komenti yako nzuri kabisa hapa studio hunisikii, ili nimwambie 47 aseti mitambo vizuri, baba la baba Yuko nyuma ya kamera anahakikisha watoto wa BLC tunaruka tukiwa live kabisa, na anahakikisha mitambo yote iko vizuri. Mzee wa kutiririka jasho. Mwiteni kuanzia leo mzee wa kutiririka jasho. 47 yuko nyuma ya kamera. Dondosha hapo mzee wa kutiririka jasho, tunaondoka nalo hilo jina la mjini tayari. Si ndio msikilizaji?
Jina limeshaenda, jina limeenda.
Umeshaambiwa hivi, epuka wivu na kudhibiti wivu ili kazi iende. Msikilizaji, ngoja nikukumbushe kitu msikilizaji, hapa studio tunajifunza vitu vingi. Madam Kapelekesha amekuletea mada nzuri, epuka wivu. Na huo wivu unakuwa katika hali ya jinsi gani? Muda mwingine mtu yupo kwenye kazi na muda mwingine mtu yuko serious na ofisi, wewe unaleta habari ya mapenzi na kazi. Inakuwa ni vitu viwili. Kama hapa mimi nimekwambia kwamba nilienda kufanya kazi na mtu, lakini mpenzi wake akaleta habari ya mapenzi na kazi. Amesahau kwamba mimi nililipa hela kwa mpenzi wake kwamba ile ni kazi. Alafu kaeni mkijua kwamba sio kila mtu anayefanya kazi na mpenzi wako anaweza akamtamani, sio kila mtu anaweza akamvutia mtu, sawa? Mimi leo hii naweza nikamvutia Bakari au naweza nikamvutia Diadadi, lakini kwa 47 nisimvutie. Kwa hiyo sio kila mtu anakubaliana nalo na mtu, si ndio? Lakini sio kila mtu ambaye ataweza kumkubali Madam Kapelekesha, labda akipita atavutiwa na kila mtu. Hapana, kuna watu baadhi watamvutia na kuna watu baadhi hawatamvutia. Kwa hiyo embo tujaribu kuweka kitu kimoja, mtazamaji unayeendelea kutusikiliza na kutufuatilia, hebu jaribu hivi, kwenye kazi acha iwe kazi, alafu kwenye mapenzi acha iwe mapenzi, na kwenye familia acha iwe familia. Vitu vitatu vikuu: kwenye kazi acha iwe kazi, kwenye familia acha iwe familia, kwenye mapenzi acha iwe mapenzi, kwa sababu mapenzi na kazi na familia ukivichanganya ni vitu ambavyo haviendi kabisa. Mpenzi msikilizaji unaendelea kunisikiliza kutokea hapa studio Blcent Media, na hii ni Diary ya Mapenzi na Masai. Tunapata breki fupi, alafu tunarudi kabisa tukiendelea kumalizia muda wetu mchache uliobaki hapo mbele. Alafu nazidi kukukumbusha msikilizaji wangu, endelea kunifollow pale kwenye chaneli yangu ya YouTube ili tuweze kurusha vitu vizuri kabisa. Ukifika pale ukinifollow, Kiswahili cha Kimasai kidogo ni kigumu, wewe ni follow. Elewa kufollow ndo subscribe. Una subscribe pale, ukimaliza una share hiyo link. Ukishare link kwa watu 10, Mungu atakubariki sana, na ni kipindi kizuri sana ambako utanipa mimi motisha kuja kuendelea kufanya vitu vizuri hapa studio na kumpa bosi wangu motisha kuendelea kusapoti kazi hii, kuendelea kuruka kwenda hewani. Tunatumia mitambo mingi mikubwa ya hali ya juu sana kwa ajili ya kukuletea wewe ujumbe mzuri hapa BLC. Chama chetu ni BLC, tuko hapa BLC. Karibu BLC It Media, na hii ni Diary ya Mapenzi. Niko mwenzangu Kapelekeshi, chuma juu ya chuma, nondo juu ya nondo.
Yeah. Juu ya nondo.
Karibu Blcent Media, na hii ni Diary ya Mapenzi na Masai.
Okay guys, karibu. Tulikuwa break fupi na hivi sasa tumerudi tena kwenye kipindi chetu kizuri kabisa. Tunaendelea kufuatilia mambo mazuri, mambo ya kitaradadi kabisa. Nikukaribisha kwa hapa studio. Mimi niko Sinza Palestina. Karibu hapa studio kwa habari ya kupata mpenzi mwenzi wako wa maisha. Tunakukaribisha kabisa. Lakini bila kusahau siku ya leo nafuatiliwa kutokea huko Marekani, niko live TikTok, nikiwa Zanzibar niko live TikTok, niko na Bakari kutokea Zanzibar, lakini pia niko na Diadadi kutokea Marekani, niko live. Pasipo kusahau kabisa niko na Pascali kutokea mkoa wa Manyara Babati. Tunaendelea kuwakilisha uzaliwa wetu, tulikozaliwa, tulikotokea ni mkoa wa Manyara Babati, lakini mimi ni mkazi wa mkoa wa Dar es Salaam. Karibu, tuko BLC It Media na hii ni Diary ya Mapenzi, ukiwa nami hapa studio Masai OG, lakini na mwenzangu Nondo, tunaenda nalo kidogo kidogo.
Kapelekesh. Juu ya nondo. Yeah.
Ehe, tunaendelea na ile mada yetu Kapelekeshi, pale tulikoishia ndipo tunapoendelea nayo sasa. Mambo ni fire, mambo ni moto.
Yeah, mada yetu tunaendelea nao ilikuwa unasema jinsi ya kushughulika na wivu kwenye mahusiano.
Msikilizaji, nazidi kukukamatia nondo, nondo juu ya nondo siku ya leo, jinsi ya kushughulika na wivu kwenye mahusiano. Bado hicho kipengele hakijaisha, tunashughulika na wivu kwenye mahusiano, yaani jinsi ya kushughulika na nini? Na wivu kwenye mahusiano.
Na wivu kwenye mahusiano. Yeah.
Tuko na Kapelekeshi hapa studio, nondo juu ya nondo.
Tumezungumzia baadhi ya pointi kadhaa ambazo tumezungumzia pale, lakini inabidi tusogee mbele zaidi. Pointi nyingine ambayo tunaweza kuzungumzia hapo ni kwamba ili kudhibiti wivu inatakiwa Ongea na mwenza wako.
Yes. Ndio.
Unaongea naye vipi? Ongea naye namna unavyojisikia. Bwana, mimi hapa ukifanya hiki, mimi najisikia hiki, hivyo. Yaani hivyo muelezee. Yaani ukimwelezea, unajua mtu unapokuwa muwazi unakuwa unajiweka huru zaidi.
Baby, mi leo naumwa. Baby, mi leo nimeumia jamani, mpenzi wangu. Lazima nikwambie mpenzi wangu mimi jamani. Baby, leo niko kwenye kipindi leo BLC baby. Kwa hiyo inabidi uendelee kunifuatilia mpenzi wangu. Nakwambia, nimeambiwa nikwambie, kwenye mahusiano nikwambie. Ndio nakwambia hapa sasa wewe mkaka, nielewe. Tunaenda nalo.
Sasa hapa kwenye wivu inabidi umuelezee sasa hapa the way unavyojisikia, labda ukikuta kuna rafiki ambaye unaona unamtilia shaka, inabidi unamuelezea, bwana, mimi ukiwa naye karibu na mtu fulani, mimi kuna namna huwa najisikia naona kama sielewi. Yeye ndo akuelezee, bwana, sisi historia yetu ipo hivi na hivi na hivi, ndio maana unaona mimi na yule tupo karibu hivi na hivi na hivi. Na wewe unaelezewa hivi lazima uelewe, je, anachonielezea hiki kiko sahihi? Kama anavyokuelezea, elewa alivyokuelezea, usijiongeze. Maana tuna tabia kujiongeza.
Ni kweli.
Mtu amekwambia yule ni rafiki yangu, ndio maana unaona hivi tunafanya kazi wote hivi na hivi na hivi.
Yule ni rafiki yangu. Niambie vizuri, yule sio rafiki yako. Sasa mbona kila saa mpo naye?
Hapo ndio wewe sasa umeuliza huku una majibu yako ambayo unayajua wewe.
Na wanawake tuna majibu.
Sasa ili kupunguza wivu inabidi usiwe nayo hayo majibu.
Majibu yamekaa kichwani.
Na kitu kingine ni kupunguza kulaumu.
Muda mwingi tunatumia kulaumu tu.
Yeah. Yaani muda wote unahisi kama unaonewa, muda wote unahisi kama yani unachitiwa. Yaani wewe kwenye mahusiano, upo kwenye mahusiano lakini muda wote unahisi kama upendwi, yani
Yaani mimi wananionea tu. Yaani hata unipendi, uniambie ukweli. Yaani ule ni rafiki yako au mpenzi wako? Muda wote mnawasiliana unaniambia mimi ni rafiki yako. Hivi ni kweli? Yaani hata unipendi yani. Ndio kinachotokea hicho hapo.
Mbona saizi unaongea na simu sana? Yaani sikuelewi hizo simu zako. Kwa hiyo hicho kitu sio kizuri. Unajua kwa mfano mimi hapa, mimi mtu anayenilaumu laumu ni tunagombana, awe rafiki, awe ninayefanya naye kazi, awe mpenzi, ni tunagombana. Kwa sababu mimi mtu akiwa ananilaumu laumu, kuna namna huwa najisikia.
Ngumi. Yes.
Yaani najihisi labda yani nimekosea sana. Lakini unakuja unapima, kuna mtu mwingine ni kawaida yake kulaumu. Kwa hiyo unakuta muda wote yeye anaona anaonewa. Sasa kwenye mahusiano ukiwa unaona muda wote unaonewa, muda wote mbona mimi sipendwi, mbona situmii message, yani muda wote umekaa kulaumu laumu tu, mbona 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 ndio zimejaa kwenye maisha yako.
Yeah.
Kwa hiyo mbona hizo, kwa nini unasema mbona? Hizo ni akili pia, ninaweza kusema ni akili za kitoto. Kwa sababu gani? Ukiwa unaendekeza hiyo tabia itafanya mahusiano yako yawe rehani.
Ni kweli.
Mtu sasa huyu niko kwenye mahusiano na mtoto au mtu mzima? Mbona hizo mbona zipo nyingi?
Hapo ndo changamoto inaanza hapo.
Anakuta anaongea na simu, naanza mbona umeongea lisaa lizima? Ulikuwa unaongea na nani? Yaani mbona mimi tunaongeaga tu dakika 5.
Ulikuwa unataka niongee robo saa.
Huyo nimesikia sauti yake.
Muda mwingine mtu anaongea lisaa zima anaongea na bosi.
Sasa au hutaki kujua, yani ni kwamba ni mbona umewasiliana naye muda mrefu?
Kwa nini umeongea naye muda mrefu?
Mimi mbona unipi muda? Mimi mbona, yani mbona ndo zinajaa kwenye maisha yako 100%. Hapo ni lazima tu mtaachana. Ili sasa kuepuka kuwa na wivu, hizo mbona zikapungua, ni lazima pia uache kulaumu muda wowote.
Msikilizaji, unaambiwa upunguze kulaumu muda wowote. Msikilizaji ambao unazidi kunifuatilia na unazidi kunisikiliza hapa live TikTok pamoja na YouTube yetu pia inaitwa Blcent Media, na hii ni Diary ya Mapenzi. Utakuwa hapo nami hapa studio Masai pamoja na Kapelekeshi. Unaambiwa punguza wivu wa kitoto. Mnashindwa, watu wengine wanashindwa kufanya protocol ambazo ni za muhimu. Mtu anaongea na simu muda mrefu, unauliza maswali, muda mwingine anaongea na bosi wake. Embo punguza. Karibu Blcent Media, na hii ni Diary ya Mapenzi na Masai. Nondo juu
Juu ya nondo.
Hii imeenda.
Ah, hii imeenda, hamna kupepesa macho leo.
Tunaendelea Madam Kapelekeshi, ni saa 5:06. Hakikisha.
Yeah. Ah, kwenye kudhibiti wivu kwenye mahusiano, pointi nyingine naweza nikazungumza ni kwamba jaribu kujenga mazingira ya wazi.
Jaribu kujenga mazingira ya wazi. Mpenzi msikilizaji, hebu kamata pointi yako hapo. Unaambiwa jaribu kujenga mazingira ya wazi. Uwe mwanaume uwe mwanamke, upo kwenye ndoa na mume wako na mke wako, hebu jaribu kujenga mazingira ya wazi. Tunaambiwa na ujumbe wetu mzuri leo kutokea hapa kwa Madam Kapelekeshi.
Kushiriki mazingira ya wazi inakuwaje? Ni lazima pia mwenzako ajue ratiba zako. Na sio na unaweza mtu anazurura tu huko anakukuta upo labda sehemu ambayo yeye anaona hapa yani hujaaga ya.
Hujaaga, yani kiufupi hapo hujaaga. Ulikuwa unaenda wapi? Unashangaa mwanaume amekuacha nyumbani, unatoka nyumbani, uko sehemu kwa jirani.
Ya. Ni lazima hiyo ndio hiyo tunasema lazima umwambie mwenzako ratiba zako zipoje.
Jamani leo mke wangu mimi natoka. Nyie wanaume kwanza, mimi narudi kwa wanaume, subiri kidogo Kapelekeshi. Hapo umenipa mada nzuri.
Nimekasirika sasa.
Nimekasirika. Nyie wanaume mna tabia ambayo mkiwepo kwenye mahusiano hamuagi. Unapopatwa na tatizo unategemea mtu anaanzia wapi? Jamani, kuaga ni muhimu. Ukipatwa na tatizo elewa kwamba umeaga. Ukiaga ukipatwa na tatizo sehemu fulani, mtu anaweza akakupata kwa sehemu fulani. Kweli nakuja napigiwa simu kama mtu baki. Eti wewe ni tumekuta umewasiliana na fulani kapata tatizo yuko sehemu fulani. Kweli jamani, haswa wanaume mmezidi. Wanawake hatuondokage bila kuaga. Labda Kapelekeshi awatetee, maana Kapelekeshi anavyowakubali wanaume. Mimi hata sielewi. Ila wanaume kusema ukweli mjifunze kuaga, haswa haswa 47. Hamwagagi mpenzi wake anaendaga wapi. Kwa hiyo leo nondo juu ya nondo, kazi ipo.
Leo nondo lazima zimfikie.
Yaani leo wanaume muwe mnaaga, muwe mnatuambia. Hata unipigie basi hata simu uniambie baby, mimi natoka leo naelekea Sinza, nitafika muda fulani, naenda sehemu fulani pale, nitawahi kurudi, si ndio? Hata nikipatwa na tatizo basi mtu anajua unaanzia wapi. Sasa mwanaume Kapelekeshi katoka kwake ana mke na watoto. Sawa? Anamwambia mke, mimi naenda dukani. Ndio hiyo unayosema ya uwazi, mimi naenda dukani. Kaenda kwa mchepuko yuko Mbagala rangi tatu. Anakutwa na changamoto, mwanamke kajua mwanaume kaenda dukani, yuko Mbagala rangi tatu. Hapo changamoto inaanzia.
Aliimba hiyo Bahati Bukuku. Patunduma hapo.
Hapo ni changamoto inaanza kwa sababu gani? Kaaga, mke wangu naenda dukani narudi. Sawa? Katoka, unajua mwanaume anajuaga kuunganisha gepu juu ya gepu. Katoka, kapigiwa na mchepuko.
Yaani safari imezaa safari.
Kapigiwa na mchepuko. Mimi kasahau kwamba ana familia nyumbani, kasahau kwamba kusema kwamba mimi naenda dukani. Alafu sasa ujue palivyo na kuepugwa na shetani alivyokuwa na nguvu. Anatoka tu hapo, anaenda kupata na tatizo. Shetani anamuumbua kabisa mchana. Halo, habari salama. Naongea na mama Jose. Yes. Baba Jose amepata tatizo, yuko sehemu fulani. Tayari imeshakuwa changamoto. Sasa mwanamke anakaa katika hali ya tahamaki. Jamani, unaona sasa unaanza kuipa jamii taswira mbaya.
Si alisema alienda dukani.
Unaanza kuipa jamii taswira mbaya kwa sababu jamii inaamini vipi? Na maana yake huyu baba alitoka nyumbani kwake hajamwaga mkewe. Unaona? Tayari ameshaitengeneza jamii kwa nini? Mke wake kwamba maana yake anaonekana sio thamani tena. Maana yake mwanaume ameondoka bila kuaga, kaenda dukani kafia Mbagala rangi tatu. Dukani na Mbagala wapi na wapi?
Dukani yenyewe unakuta ni Kimara.
Kimara.
Alafu amekutwa Mbagala.
Acha.
Au Chanika kabisa.
Na usiseme. Hapo sasa hiyo mama watu unapigiwa haujui.
Alifika saa ngapi?
Uliaga mtu anaenda dukani.
Dukani.
Kaenda kwa mchepuko. I say hiyo ni changamoto ambayo wanawake wengi sana wanakutana nayo, ambaye mwanamke mwingine hebu wachepuko basi hebu jaribuni hivi. Basi wakishasema wamefika nyumbani kwa wake zao, hebu jaribuni hata kuwaacha basi. Maana wanawake wanapitia wakati mgumu jamani. Ndio hii sasa imeshafikia hatua watu mnaamini ushirikina, mambo ya kishetani, na wakati Mungu yupo. Mnatokea muda mwingine mnaamini kwa ajili ya maumivu, lakini hebu aminini kwamba Mungu yupo, na kumfanyia mwenzako ubaya hebu muache, kwa sababu Mwanamke yeye anatongozwa tu kama ulivyotongozwa. Pengine hata anatongozwa siambie ukweli, Kapelekeshi hapa mfano alivyo mzuri hivi na dread zake kali kichwani. Anafuatwa tu, anaambia dada, mimi nimekupenda. Una mke? Hapana, mimi sina familia dada. Mimi sina familia kabisa.
Niko single.
Niko single, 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 singula.
Unajua anakwambiaje? Unajua wanawake hawa.
Waongo sana.
Nilikuwa na mke, nilikuwa namhudumia, nani nilimsomesha kabisa. Yaani alichonifanya da.
Mungu ndo anajua.
Tena hapo anaongea na machozi yanalengalenga kabisa.
Yaani anamuua mke na mke yuko anaishi.
Yeah.
Anamuua kabisa mzima mzima na yuko anaishi unajua.
Ah.
Mke kamwacha nyumbani, lakini kwako anaanza kukwambia wao kwamba sijui imepanda imeshuka imeteremka.
Sasa kwa ujinga zaidi unakuta anakupigia simu hadi saa 8 usiku.
Si umwamini?
Hapo mtu unaamini, yani ukweli yuko single, baba wa watu.
Yaani hapa mimi niko peke yangu.
Kumbe saa hiyo anasema hivyo mwanamke wake yupo ni mjamzito.
Umwamini. Da. Se, hebu michepuko wanaume, hebu jaribuni kuheshimu wake zenu.
Mm.
Huu ujumbe ni kwa wanaume. Jaribuni kuheshimu wake zenu. Una mke unamhitaji mchepuko, mwambie ukweli, kwa sababu mabinti wa watu wanaenda kwa wanalogwa, wanafanyiwa vitu vya kishetani ambavyo yani hata jamii yenyewe na serikali yetu haiamini uchawi, si ndio? Lakini hebu jaribuni basi wanaume kuweka wazi, wake zenu wanaenda kuumiza mabinti wa watu kwa sababu anatongozwa, hajui, haelewi, haamini kama ni mume wa mtu.
Mm.
Mwanaume anaulizwa anakataa kabisa katu katu. Ni bora basi hata aseme mume wa mtu, alafu baadaye binti ajutie akasema ah, aliniambia ni mume wa mtu, si ndio eh? Aliniambia ni mume wa mtu, nikang'ang'ania.
Mm.
Kwa hiyo hata ili lilonikuta ni sawa. Unajua hamna kitu kibaya kinakukuta alafu hujielewi.
Yeah.
Ni kibaya sana. Kitu kinakukuta hujielewi, ilikuwaje?
Sasa mimi kuna ndugu yangu alipata huyo mwanaume. Huyo mwanaume alikuwa anamhakikishia kwamba yeye yuko single. Sio single.
Singa.
Single kabisa. Anampigia simu saa 8 za usiku, unaendeleaje sijui nini. Akiwa na changamoto anatuma hela sijui nini. Sasa ndugu yangu akawa amepata ujauzito. Kupata ujauzito, wanaendelea kuwasiliana sijui nini. Hapo hajamwambia kama ni mjamzito. Hajakaa sawa. Tayari kumbuka ameshakuwa mjamzito.
Yeah.
Sasa mke wa huyo jamaa ndo kapiga simu. Hapo ni kama miaka 5 6 imepita. Wapo kwenye uhusiano.
Mama tume.
Sijui hapo unasema nini? Mtu ndo anakuja anakupigia simu na kila siku, yani muda wote utakapoamua wewe umpate, unampata. Ukipiga simu hata saa 9 mtu anapokea simu. Ukipiga saa ngapi anapokea simu na anaongea, hakuna afu mazingira yoyote ambayo yanakuonyesha kwamba ana mke. Kumbe ana mke na mtoto kabisa.
Mpendwa msikilizaji,
Sasa hapo anakuja anakuja na kutafuta mke sasa anakutafuta. Wewe achana na mme wangu ushindwe, sijui nini na nini, anakuongelea pale, anakufokea.
maji ya baraka yote utamwagiwa.
Umelaaniwa wewe, unatembea na ume za watu. Sasa hiyo wewe haujui.
Hujui kinachoendelea hivyo.
Miaka 5 6 imeshapita na mtu hajakuonesha mazingira yoyote ile ya kuonesha kwamba ana uhusiano wa mtu mwingine, kumbe ana mke kabisa, tena ni ndoa ya kanisani. Imagine.
Mpendwa msikilizaji, tulikuwa hapa studio na tulikuwa na kipindi kizuri kamatia hapo. Tumekuwa na mada ya mwanaume na mwanamke, wanaume kusema ukweli. Mwanaume kusema ukweli. Lakini msikilizaji wangu, siku ya leo nikwambie asante sana kwa kuendelea kutufuatilia hapa studio. Tuko na Madam Kapelekeshi, nyuma ya kamera yuko 47 akiendelea kuchukua mitambo Noringa ikae vizuri kabisa. Lakini muda sio mrefu, Mungu atujalie uzima, tutaweka Noringa hapa nyuma, itakuwa inapita inakuwa live kabisa muda sio mrefu. Mkiendelea kutusupporti na kusubscribe channel zetu hapo kwenye mitandao yetu ya kijamii, tunatumia Blcent Media pamoja na TikTok na Instagram pamoja na YouTube. Tutaenda sasa kufungua radio yetu, tutakuwa tunaruka live moja kwa moja kupitia television ya radio. Baadaye Mungu akitupa uzima, akimpa bosi wetu wa BLC uzima, tunafungua channel yetu bwana ya Blcent Media, na hii ni Diary ya Mapenzi na Masai, tunaruka tukiwa live kabisa, si ndio?
Yeah.
Mpendwa msikilizaji, asante kwa kuendelea kutufuatilia siku ya leo, siku ya Ijumaa, lakini usisahau siku ya kesho Jumamosi ni siku ya kipindi pia. Na wale wote ambao mlionifuatilia kutokea Marekani, Zanzibar pamoja na mkoa wa Manyara Babati, asanteni kwa kuendelea kuwakilisha hiyo mikoa Kadhaa na wengine ambao mlikuwepo katika mikoa kadhaa ya nje ya taifa hili la Tanzania pamoja na huko. Asanteni kwa kuendelea kutufuatilia. Kipindi chetu kinaelekea kufikia tamati hivi sasa ni saa 5:15. Tulianza saa 3 kamili na sasa tutamaliza saa 5:15. Nikwambie mpendwa msikilizaji, asante kwa kuendelea kutufuatilia na tuko live kabisa, na kesho tena tuko live saa 3 kamili na Jumapili pia tuko saa 3 kamili live usiku. Usisahau kuendelea kutufuatilia. Hii tunaendelea kujifunza vitu mbalimbali na maadili yetu mbalimbali kabisa. Hapa studio alikuwepo Kapelikeshi, alikuwepo 47 nyuma ya kamera na mwenzangu tulikuwepo pamoja tukiendelea kujadiliana mambo mazuri kabisa, lakini pia bosi amewasalimia, amesema anawapenda sana wasikilizaji. Ipo siku ataingia kwenye kipindi hiki, mtamuona, tutamhoji bosi wetu. Yaani siku hiyo ndo nakaa na bosi hapa, naendelea kumhoji, namwambia bosi mambo itanoga sana. Karibu Blcent Media na hii ni Diary ya Mapenzi, ulikopo nami mtangazaji wako Masai na mwenzangu nani?
Kapelikeshi.
Nondo
juu ya nondo.
Asante sana msikilizaji kwa kuendelea kutufuatilia. Tuseme bye bye, kipindi chema kinachoendelea hapa studio.
Karibu Blcent Media, na hii ni Diary ya Mapenzi na Masai.